Unaweza kutumia miaka 5 kujenga YouTube channel yako, alafu siku moja tu umekaa channel yako ikafutwa. Hakuna warning, hakuna explanation yoyote kutoka YouTube, na huenda usiipate tena hiyo channel. Hii sio hadithi, inatokea mwaka 2026 kwa maelfu ya creators. YouTube imeanza kufanya kile kinachoitwa cleaning house. Lengo lao ni kuondoa content yenye ubora mdogo, yani scam. Yes, karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Hakikisha una subscribe alafu una like video kwa sababu ukilike video utasaidia iweze kuwafikia watu wengi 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 wengi. Sasa kwa nini YouTube imefanya hii cleaning house? Kwa sababu YouTube inataka watazamaji wabaki kwenye platform. Kadri content nzuri zinavyoongezeka ndivyo ambavyo advertisers wanaendelea kuwekeza pesa nyingi kwenye YouTube. Kwa hiyo kama content yako inaonekana kuwadanganya watu au haina originality, inaweza kuingia kwenye hatari kubwa ya kufutwa. Kitu cha kutisha zaidi ni hiki: sio binadamu pekee wanaokagua channel, AI ndiyo inayofanya kazi kubwa. Tatizo ni kwamba AI sio perfect, inaweza kukosea, inaweza kudhani umetumia AI content wakati hujatumia, inaweza kudhani umevunja community guidelines wakati hujavunja, na wakati mwingine appeal yako inaweza kukataliwa bila maelezo ya kutosha. Huu ndio ukweli ambao creators wengi hawataki kusikia. YouTube sio mali yako, channel sio mali yako, subscribers sio mali yako. Wewe ni mpangaji kwenye nyumba ya YouTube na YouTube ndio mwenye nyumba. Akibadili sheria leo, lazima uzifuate. Ukifunga chaneli yako unaweza usiwe na cha kufanya. Hii ndio maana hutakiwi kutegemea YouTube pekee. Creators wenye akili anajenga audience nje ya YouTube pia. Kuwa na email list, kuwa na Facebook, kuwa na Instagram, kuwa na TikTok website, WhatsApp community, Telegram. Usiweke biashara yako yote kwenye platform moja. Ukipoteza channel leo, bado unaweza kufikia watu wako. Mwaka 2026 YouTube imebadilika, sio tena platform ya kuposti chochote. Wanataka quality, wanataka originality, wanataka content salama kwa advertisers. Na kama unataka kukaa kwenye YouTube kwa miaka mingi, usifikirie tu views, jenga brand, jenga community na muhimu zaidi, jenga audience ambayo unaweza kufikia hata kama YouTube itaamua kufunga channel yako kesho. Kama wewe ni creator, andika kwenye comment, je, unafikiri YouTube inafanya jambo sahihi kufuta channel nyingi au AI imepewa nguvu kubwa sana? Make sure una comment, make sure una like hii video ili iweze kuwafikia watu wengi, then peace out.